Usije ukaama na tabia za mama yako kutoka nyumbani kwenu ukaenda nazo kwenye ndoa yako. Kuna cha kujifunza hapo. Chukua mazuri, achana na mabaya. Kwa sababu kumbuka, unapokwenda kwenye ndoa unakwenda kutengeneza ndoa ya kwako wewe, sio ambayo umetoka nayo kwa baba yako na mama yako. Hapana. Tujifunze mazuri, tuyachane na mabaya. Kwa sababu kumbuka, na wewe umekwenda kuanzisha familia yako. Katika ile familia yako ambayo umeianzisha, utakuwa na wewe umeleta vizazi vyako, inawezekana vya kike au vya kiume au mchanganyiko. Sasa utajikuta na wewe unaambukiza vile vizazi vyako, na vyenyewe vitakapokwenda kwenye maisha yao, naye atakwenda vile vile kama alivyoyaacha nyumbani. Sasa ndio maana mara nyingi napenda kusema kwamba usiondoke na tabia za baba yako wala za mama yako ukazipeleka kwenye ndoa yako, itakula kwako. Halo? Na ndiyo ndoa nyingi tunaziona zinateseka sasa hivi. Kabisa mwanamke yuko ndani kwenye ndoa anainuka kiburi, anasema mimi mama yangu ndivyo alivyo. Unajua sisi kwetu tulishashindikana. Yaani sisi ndivyo tulivyo. Nakwambia hivi, mtoto wa kike utabaki na ndivyo mlivyo. Unaachwa asubuhi. Alafu sasa unajikuta sasa wewe ndo una tabia ya kuleta leta marafiki nyumbani kwa mume wako, analamba wale wale. Unajua mwanaume haendi mbali eh? Kwanza anatafuta kukuumiza zaidi. Yule yule. Si ndivyo mlivyo? Nyinyi kwenu mlishashindikana, muwezekaniki. Nyinyi kwenu ni watawala, mmezoea kutawala wanaume. Mwanaume huwa haambiwi hivyo.